Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallim wa ba'd. Ndugu mahujaji watarajiwa na wote wasikilizaji wetu, tunaingia katika somo jengine linaloambatana na manasiki zetu za ibada ya hija. Tulizungumzia umuhimu na namna ya kisimamo cha Arafa, na siku ya mwezi 9 mfunguo 3 ndiyo siku ya Arafa, na watu watasimama hapo mpaka magharibi, kisha utaratibu wa kuondoka unafanyika baada ya ghurubi shamsi kuelekea Muzdalifa. Kwa hiyo mahujaji wataondoka kwa taratibu zitakazopangwa, miguu, mabasi na vyombo vitu vingine, lakini almabitu bil Muzdalifa, malazi yanatakiwa yakawe Muzdalifa. Muzdalifa ipo katikati baina ya Arafa na Mina. Ukitoka Mina kama unakwenda Arafa utapita Muzdalifa, na ukitoka Arafa kama unarudia Mina utapita Muzdalifa. Kwa hiyo kama kwamba sasa wanasimama njiani hapa. Kisimamo cha Muzdalifa maanake ni kisimamo cha mahala njiani katikati baina ya Mina na Arafa. Hapa mahujaji wanatakiwa walale kama tulivyosema, wataingia hapa katika nyakati za usiku, na wakati wote watakapofika mahujaji wanatakiwa jambo la mwanzo ni kutekeleza faridha ya sala. Jambo la mwanzo la kulishughulikia mahala hapa ni kuona namna gani watafika mahala wapate wasaa pa kutandika misala yao, na watafute mahala pa kujitoharisha. Kila mtu awe tayari wasali jamaa katika vikundi vidogo vidogo. Wengine watafika saa 3, wengine saa 4, wengine saa 5, wengine saa 6 za usiku. Kila kundi linavyofika kwa wakati wake, lakini lililo muhimu mahujaji wakumbuke kwamba wajibu wao wa mwanzo wakifika hapa wasijishughulishe na kuokota okota vijiwe na mambo mengine. Kitu cha mwanzo ni maandalizi ya kusali salatul maghrib wa salatul isha. Na utaratibu wa kusali salatul maghrib itasaliwa rakaa 3 kamil kama ilivyo, na salatul isha itasaliwa kasran, zote mbili kwa wakati mmoja. Magharibi itakuwa inasaliwa taakhiran kwa sababu muda wake umekwisha. Toka tupo Arafa tulikuwa magharibi imeingia, na sasa tunakuja kuisali kwa kuichelewesha, lakini sikosa, hiyo ndiyo sunna ilivyo, ndivyo alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amesali magharibi na isha akiwa Muzdalifa wakati wa usiku, na baada ya kusali sala mbili hizi tutakuwa tumetimiza wajibu wetu fardhi, kwamba tumeshasali magharibi, tumeshasali isha. Sasa tunaisubiri salati subhi muda wake ufike. Muda huo mahujaji watapumzika mahala hapa, lakini mapumziko ya kiibada, kwa sababu Qur'ani imetuambia hivyo, wadhkurullaha inda almash'ari alharam, mtajeni sana Mwenyezi Mungu mkiwa mash'ari alharam. Na mash'ari alharam maana yake ni Muzdalifa. Hapa mahala patukufu, hatutakimbilia tu kulala, lakini tutamtaja Mwenyezi Mungu, tutamuomba Mwenyezi Mungu, tutadhikri Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri kila mmoja atapojaliwa, na atakayechoka ni mahala pa kupumzika. Wa inna linafsika alaika haqqun, yani na nafsi nayo na haki zake. Umesimama muda mrefu Arafa, umetembea pengine, umekuja kwa mabasi, umefanya ibada zako za pale, alafu yani si mahala pa kwamba ujilazimishe kukesha kwamba tuko Muzdalifa basi mpaka asubuhi usifumbe jicho. Hapana, fanya ibada alafu pumzika kidogo, pumzika. Na mahujaji vile vile wakiwa hapa hutumia fursa ya kuokota vijiwe ambavyo watakwenda kuvitumia kwenye jamarati, na wanaviokota, na vijiwe vyenyewe vinatakiwa takriban kwa idadi maalumu kutokana na vile ambavyo haji mwenyewe anatarajia kukaa kwake kule, na ikiwa wengi kwa wingi wake maana takriban vijiwe 70. Lakini kwa wale ambao wanatarajia pengine kuondoka mwezi 12, basi anaokota 21 na 21 na 7. 7 atavitumia mwezi 10, 21 atavitumia mwezi 11 na 21 atavitumia mwezi 12. Lakini kwa yule ambaye anatarajia kukaa na mwezi 13 ataongeza 21 tena. Vijiwe hivi vinakuwa vya wastani takriban baina ya chembe ya haragwe au kuzidi kidogo, au kuzidi kidogo ya hivyo, visiwe chembe ndogo kama mtama, kitu ambacho kitakupa tabu kukikamata mkononi ukakirusha mahala ukakiona kule ulikokirusha kimekwenda. Lakini chembe ya haragwe au ikizidi kidogo kuliko hivyo, haina neno. Hiyo ndio hasa inayotakiwa, kwa sababu hasa na sio hajar. Wengine wanaokota mawe makubwa na ambayo ukienda ukirusha kama litakosea likimpiga mtu unaweza kumjeruhi. Vijiwe vidogo vidogo vya kwenda kutupa katika jamaratin. Na inshallah tunapokuwa hapo tunaoneshana ule wastani wa vijiwe vilivyo vya kawaida na vinapatikana kwa wingi mahala hapo, havina shida, kila mtu atapata, kwa sababu Muzdalifa ni uwanda na uwanda wenyewe umeburugwa burugwa, kwa hiyo kuna vijiwe vya kutosha vinapatikana kwa wingi insha Allah. Mahujaji watalala Muzdalifa, ni wajibu, ni wajibu kulala mahala hapo, na ruhusa inatoka kwa wale ambao watakuwa na dharura za utu uzima au ugonjwa, kama umri wao umekuwa wakubwa na siku ile kaamka umri mkubwa na hali yake si nzuri, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa ruhusa hiyo kwa watu wa namna hiyo, akawaambia nyinyi tangulieni, tangulieni, kwa sababu kulala kwenu mahala hapa itakuwa ni shida. Akawatanguliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watangulie kuondoka baada ghurubi alqamari, na ghurubi alqamari takriban inakuwa ni kuanzia saa 6:30 za usiku kwa siku ile ya mwezi 10, mwezi 9 kwa mwezi 10, baina saa 6:30 za usiku na saa 7 ndio mwezi utakuwa tena unaelekea katika kutua. Lakini waliobakia wote ambao watakuwa ni wazima wa mwili, hawana dharura yoyote, lililo wajibu kwao ni kulala Muzdalifa mpaka wakutane na salati subhi, wasali hapo salatu subhi. Ndivyo alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya salati subhi wanaondoka mahujaji sasa Muzdalifa kurudi Mina. Tabia ya kuondoka mahala hapa aghlabu inakuwa ni kutembea kwa miguu, kwa sababu ni mahala pa karibu kidogo, na tunaingia katika sehemu zenye mahema ambayo takriban magari kuingia katika sehemu hizo kwa siku kama hiyo inakuwa ni kizuizi. Kwa hiyo mahujaji wengi hapa hulazimika kutembea kwa miguu kutoka Muzdalifa mpaka wakafika katika sehemu ya makazi Mina. Na kwa wale wanaokaa takriban nchi za Kiafrika na wengineo wakitoka, ni mahala ambapo hapazidi zaidi kuliko kilomita 2 watafika katika mahema yao, na wakiamua kwenda moja kwa moja kukutupa vijiwe katika Jamaratin, ni maana yake ni eneo ambalo linafika kilomita 4, wanaweza kwenda kidogo kidogo kwa miguu wakatimiza wajibu wao huu. Sasa siku ya mwezi 10 tukiamka asubuhi, harakati zetu mahujaji zinakuwa hivyo kwamba tunaondoka Muzdalifa makundi kwa makundi, tunaingia Mina, na mwelekeo wetu Mina unatupeleka moja kwa moja katika jamra, na jamra ziko tatu. Mahala tunapokwenda kutupa vijiwe ndio panaitwa jamra. Iko jamratu sughra, ipo na jamratul wusta, na ipo jamratu al-kubra. Ipo ndogo, ipo ya kati na kati, na ipo ya mwisho. Na hizi sasa hivi nini jamra? Jamra sasa hivi hiya ibaratun an jidari. Sasa hivi zimekuwa sio nguzo, bali ni ukuta mkubwa uliojengwa, ambapo mahujaji wanatakiwa kurusha vijiwe vyao viingie katika ukuta huo au vigonge ukuta huo, kitoke mkononi kwake kwa njia ya kurushwa kielekee upande ambapo upo ukuta huu, Na kikitoka mkono wake katika kurusha, basi hicho kijiwe tayari kimesibu makusudio yake. Sasa mahujaji siku ya mwezi 10 asubuhi wataelekea moja kwa moja, misururu moja kwa moja ikitoka Muzdalifa, majia yote yanawapeleka mahujaji kwenye jamra. Na jamra sasa hivi iko wasi, si kama zamani ilikuwa dhayiq. Sasa hivi iko pana, iko ya chini, iko ya first floor, ghorofa ya mwanzo, iko za juu zaidi, ipo wasa. Hapana haja ya mtu kushituka na kuogopa ogopa. Sasa hivi kuna unafuu mkubwa wa utaratibu, wanaokwenda wanapita njia za kuendea na wanaorudi wanapita njia za kurudia, kwa sababu huko nyuma ilikuwa mahala hapa ni mashaka makubwa na husababisha wakati mwingine vifo vya watu wengi. Lakini sasa hivi utaratibu umepangwa vizuri, unasimamiwa vizuri. Wanaotoka Mina wana njia zao za kuendea, na wanaorudi Muzdalifa, wanaorudi Jamratin wakaja zao katika mahema, wana njia zao za kupitia. Alhamdulillah, utaratibu uko vizuri. Wanatupa mahujaji siku ya mwezi 10 vijiwe 7. Tumesema jamra ziko tatu, ya mwanzo sughra wanaiwacha siku ya mwezi 10 hii hawatupi kitu, wanatembea kama hatua 100 200, wanakuta ukuta mwingine, jamra ya pili alwusta, na hii siku ile haitupwi vijiwe. Shughuli ya kutupa inafanyika katika jamra ya tatu, nayo ni aljamratul kubra. Hapa mahujaji watatupa vijiwe 7, kimoja kimoja, yukabiru inda kulli hasatin, kila kimoja ukikichukua ukikirembea unasema neno Allahu akbar, unakamata chengine Allahu akbar, mpaka unamaliza vijiwe vyako 7. Basi utakuwa umemaliza tendo la kutupa vijiwe, likiwa linaleta alama ya kumlaani sheitani kama alivyofanya Nabiyullahi Ibrahim wakati alipopewa amri ya kwenda kumchinja mwanawe Ismail. Mashaitani wakimzunguka zunguka mahala hapa na wakimrudisha asitekeleze amri ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjaalia Nabii Ibrahimu akawa anawaona hawa mashaitani na akawa anaokota mawe kuwarudisha kama walikuwa wanajifananisha na sura ya binadamu kwamba wanamsemesha maneno Ibrahimu, usifanye hivyo, unafanya kitendo cha kijinga. Basi huwarudisha kwa sababu anajua amri ya Mwenyezi Mungu ni aula kutekelezwa kuliko rai anazopewa na watu wengine. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kufanya tendo hilo la kumlaani sheitani kwa ibaratun an rami jamaratin. Haina maana kwamba watu wakifika pale watupe kwa hasira, watupe kwa ghadhab. Hapana, tunatupa kama ni ibada. Baada ya kutupa jamaratin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya tendo la kuchinja, na sisi tutachinja. Tayari kila aliyelipia hija amelipia na gharama za kuchinja. Kwa hiyo itakuwa ni jukumu la viongozi kwenda kusimamia wakati huu kuona kwamba mahujaji wanachinjiwa wanyama wanaostahiki kuchinjwa kwa idadi yao. Kwa hiyo viongozi wanaelekea katika mazizi ya wanyama ambayo kwa siku hizi yapo nje sana ya mji, yako mbali na mji. Si ruhusa kabisa kuchinja katika maeneo ya Mina, si ruhusa kuchinja ndani ya maeneo ya Makka. Wanawafata wanyama wanakouzwa nje ya mji kwa utaratibu uliopangwa sasa hivi na mamlaka kwamba huko ndiko kutakokuwa na machinjio. Kwa hiyo wanakwenda wanachinja huko kwa idadi ya mahujaji waliowadhamini na kwa majina yao. Kwa hiyo mahujaji hapa watafanyiwa jambo la pili lililo muhimu siku ya mwezi 10, nalo ni kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza na yeye baada ya kutupa jamra, akaanza kufanya nahari ya ngamia mpaka akachinja kama inavyosemwa katika vitabu vya sira kwamba ngamia 63 kachinja yeye mwenyewe. Kisha akamkalifisha Saidina Ali ibn Abi Talib aendelee kumaliza wanyama waliobakia kwa ajili yake na watu wake aliofuatana nao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyoa. Kwa hiyo tendo la tatu analotakiwa mwenye kufanya hija anyoe.
Baada ya kutupa vijiwe na kuchinja, kitendo linalofuata ni kunyoa. Na kunyoa kwa mahujaji na kuwa namna mbalimbali. Wengine wanaweza baada ya kutupa jamaratin akarudi kwenye hema kidogo kusubiri viongozi wachinje, halafu ananyoa. Viongozi wanatoa ripoti mapema mapema tu kwamba tayari tumeshanunua mbuzi na tayari tumeshachinja. Kwa hiyo watu wananyoa baada ya kuchinjiwa. Na hawa watu watakuwa wamegawika makundi mawili. Kundi moja litarudi kwenye mahema kwa sababu pengine uwezo wao, afya zao na hali zao haziruhusu kutembea tena kwa miguu kilomita 10 hivi, wakaingia Makka, na wakifika Makka wakafanye tawafu, wakimaliza tawafu wafanye sa'i, wakimaliza sa'i, mwisho wa yote lazima malazi yako yaje yafanye Mina, kwa sababu tuko katika ayamu mabitu bimina, tuje kulala Mina. Sasa yule aliyerudi Mina akapumzika katika watu wazima na walioamua kwa hali zao na nafasi zao siku ile watarudi, hawa watakuwa wamefanya tahalluli ndogo. Tahalluli ndogo katika mambo matano yanayotakiwa kufanywa na mahujaji siku ya mwezi 10, wao wamefanya matatu. Wametupa vijiwe 7, wamechinja, wamenyoa. Wametupa vijiwe, wamechinja, wamenyoa. Kwa hiyo wamefanya mambo matatu, na hayo mambo matatu yamewapatia kufanya tahalluli ndogo, tahallul isiyokuwa kamil, kwa sababu hii tahallul itawawezesha sasa kuvua nguo za ihram na kuvaa nguo zao za kawaida. Wao watakuwa wamepata tahalluli hawa. Kwa hiyo hawana haja tena kubakia na maguo ya ihram madhali wameshatekeleza mambo hayo. Wale watakao kwenda Makka, wao watafanya mambo mawili ya ziada. Kwanza walitupa vijiwe, halafu wamechinjiwa, halafu wamenyoa, halafu watatufu al-Kaaba, halafu watakwenda sa'i. Kwa hiyo wamekamilisha mambo matano ya mwezi 10, na haya mambo matano yamewafanya wao wapate tahalluli kamil. Wao wamemaliza kabisa kabisa mambo ya hija. Tofauti ya mtu mwenye kufanya tahalluli ndogo, manake anaweza kufanya mambo madogo madogo yalikuwa katika mahadhurati, lakini hawezi kufanya jimaa. Mtu aliyefanya tahalluli kamil, manake yeye sasa hivi anaweza kufanya kila kitu kimemhalalikia, na hakuna kitu alichobakisha katika hija isipokuwa wajibatin, nazo ni kuja kulala Mina, kuja kutupa vijiwe mwezi 11, kutupa vijiwe mwezi 12, halafu ataondoka Mina, atarudi Makka akisubiri kufanya hija, kufanya tawaful wada. Siku ya kuondoka kwake anakamilisha tawaful wada. Wale ambao wamefanya tahalluli ndogo kwa kutekeleza mambo matatu wakarudi Mina, wao wametufu. Wale hawajatufu hawajasai. Kitu walichokifanya ni kutupa vijiwe 7 mwezi 10. Baada ya kutupa vijiwe wamechinjiwa, na baada ya kuchinjiwa wamenyoa, wakabadilisha mavazi. Na hili tunalisisitiza mno kwa mahujaji wetu, wasiwe wanakosea kosea sana hapa. Wengine hubadilisha kwanza nguo halafu ndio akanyoa. Hili ni kosa. Unavyotakiwa unyoe kwanza, baada ya kunyoa ndio ubadilishe nguo. Sasa kama utavua nguo zako za ihram ili uvae kanzu upate kuenda kunyoa ili hizi nguo zisiingie nywele, wewe utakuwa umefanya makosa, kwa sababu umevaa labsul makhit kabla huja tahallul. Tahallul inapatikana kwa kunyoa, na hili jambo tunalisisitiza kwamba watu wasibadilishe nguo zao za kuhirimia mpaka wamalize kutekeleza tendo la kunyoa au kupunguza nywele. Katika umra kupunguza, katika hija kunyoa.
Kwa hiyo hawa waliobakia Mina ambao wamefanya matendo haya matatu bado mawili, wao siku ya mwezi 12 wataondoka Mina, watakuja zao Makka. Wakiweza mwezi 12 usiku watakwenda kufanya tawafu na sa'i. Wakiona wanapumzika usiku ule wenye zahma kubwa ndani ya msikiti, basi wanaweza kufanya mwezi 13 kama ni mchana au jioni, wakati wote tena bila hata ya kuvaa nguo tena za ihram. Watakuwa wao wameshafanya tahalluli ndogo, wana nguo zao za kawaida, wamevaa kanzu na kofia, watakwenda zao kukamilisha mambo mawili yaliyobakia katika ibada zao, nayo ni tawaf. Na tawafu wataitekeleza kwa sharti zake zile zile za mizunguko 7, sharti kuwa tohara, si lazima sasa kuvaa nguo za kuhirimia, lakini wataitekeleza tawafu namna hiyo. Watasali rakaa 2 makamu Ibrahim, watakunywa kidogo maji ya Zamzam, kisha wataelekea Safa na Marwa kwenda kukamilisha mizunguko 7. Wakimaliza na wao watajihesabu kwamba wamemaliza yote mambo 7, yote mambo matano ya mwezi 10, lakini kidogo kwa dharura wameachelewesha wakayafanya mwezi 12 na 13. Na hiyo jambo ni jaizun la ishkala fi dhalika, halina tatizo lolote katika utaratibu wa ibada za hija. Insha Allah tufikeni hapo katika darsa letu hili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.